Mtazamaji, karibu sana. Jina langu naitwa Dr. Bernard Matofali, daktari wa kinywa na meno. Napatikana katika hospitali ya Kitonka Medical Hospital. Leo ninakupa elimu juu ya sababu zinazopelekea meno kuoza. Karibu sana. Huenda ulivyokuwa mdogo meno yako yalitunzwa vizuri, lakini umefikia katika umri wa utu uzima meno yako yametoboka na pengine yameanza kusababishia maumivu makali, mpaka ukafikia hatua ya kung'oa au hatua ya kuweza kufanya matibabu ya aina nyingine, lakini haujafanikiwa kwa sababu meno yameendelea kutoboka tu na hujui sababu ni nini. Sasa leo nakupa elimu na nakufundisha kwa nini meno yanaoza, sababu zake ni zipi, ili kusudi tuweze kuangalia namna ya kuweza kuepukana na tatizo la meno kuoza. Nitaenda moja kwa moja juu ya sababu ambazo zinapelekea meno kuoza. Kuna sababu kuu mbili au tatu ambazo ndizo chanzo kikuu cha meno kuoza. Sababu ya kwanza, huenda wewe ukawa unaijua au umewahi kuisikia, na sababu nyingine pia unaweza kuwa unaijua, lakini leo nakupa mwelekezo mzuri ili kusudi wewe pia uweze kuelewa na umfundishe na mtu mwingine. Wengine wanaamini kwamba chanzo cha meno kutoboka kuna mdudu ambaye huwaga anapatikana mdomoni na anatoboa jino moja baada ya jingine. Na wengine wanaenda mbele wanasema unapoenda kung'oa jino, mdudu yule akisikia kishindo anakimbilia jino lingine. Hizo ni imani. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba hakuna imani hata moja ambayo iko sahihi katika hizo. Sasa leo nakufundisha chanzo halisi cha meno kuoza. Cha kwanza kabisa ni ulaji wa vyakula vya sukari. Hilo ndo sababu kuu ya kwanza katika suala zima la meno kuoza. Lakini sababu ya pili ni upatikanaji wa bakteria ambao wao wanaishi mdomoni. Wao ni wenyeji wa mdomoni. Si kwamba wametokea wapi, ni wenyeji. Kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa normal flora. Wanapatikana mdomoni, lakini pia hata kwenye ngozi na sehemu nyingine za mwili kuna hao bakteria. Nitakufundisha ni namna gani ambavyo wanasababisha meno kuoza. Lakini sababu ya tatu ni uwepo wa jino. Namaanisha nini uwepo wa jino? Namaanisha kwamba ili kusudi meno yaoze ni lazima pia jino liwepo. Msipokuwepo jino, basi jino haliwezi kuoza. Sasa tuanze na sababu ya kwanza ambayo ni ulaji wa vyakula vya aina ya sukari. Tunapokuwa tumekula vyakula vya aina ya sukari na vikafika kwenye kinywa chetu, hao bakteria ambao nimeeleza awali kwamba wao ni wenyeji wa mdomoni, wao hufanya kazi ya kula mabaki ya vyakula ambayo yako mdomoni. Sasa wakipata vyakula ambavyo ni aina ya sukari, baada ya kula wao huzalisha uchafu ambao ni aina ya asidi ambayo inaitwa lactic acid. Sasa kwa sababu meno yetu yametengenezwa na madini ya aina mbalimbali, yale madini huwaga yanaathiriwa na ile asidi na kuanza kubadilika rangi. Ndio maana ukiangalia dalili za awali kabisa za jino kuoza ni kubadilika rangi, kutoka katika ule rangi ya weupe ya maziwa ya kawaida ya jino inaenda mpaka kwenye rangi ya brown, inazidi kuendelea mpaka kuwa nyeusi. Sasa inapofikia hiyo hali ya kuwa nyeusi, jino linatengeneza tobo dogo au shimo dogo. Lile shimo dogo likishatengenezwa, vyakula vinaanza kujaa pale. Kila unapokula chakula kinajaa pale kwenye shimo. Sasa kwa sababu vyakula vinajaa kwenye shimo, uzalishaji wa ile asidi kwenye ile shimo unakuwa ni mkubwa sana. Kwa mantiki hiyo, jino linatoboka kwa muda mfupi sana baada ya kutengeneza shimo dogo. Unaweza leo ukaona kuna shimo dogo tu, baada ya mwezi au miezi miwili ukakuta shimo limefikia ndani. Likishafikia ndani, jino linaanza kukuuma. Maumivu yakishakuwa ni makali sana, unafikia hatua ambapo hutaki hata kumsikiliza mtu. Unachofanya ni kuamua tu moja kwa moja kwa daktari, naomba ning'oe jino. Daktari baada ya kufanya uchunguzi, labda akakushauri kitu kingine, wewe unaamua tu kwa sababu maumivu ni makali, nataka kung'oa jino. Huenda akafikia maamuzi ya kung'oa jino kulingana na alivyoona. Lakini ukishang'oa jino moja, hilo ambalo lilikuwa linakuuma, je, ulaji wako wa vyakula vya sukari umeacha au umebadilika? Hapana. Wale bakteria ambao ni wenyeji wa mdomoni wameshaondoka? Hapana. Kumbe process ile inaendelea kwenye jino lingine. Na huenda kabla wewe hujafanya maamuzi ya kwenda kung'oa hilo linalokuuma au kufanya matibabu ya hilo linalokuuma jino, huenda process hiyo imeanza kutengenezwa au kutokea katika jino lingine. Hapo ndipo watu wanapofikia kwamba mdudu amehama kahamia kwenye jino lingine. Kumbe sio mdudu, ni tabia zetu zile za ulaji wa vyakula vya sukari hazijabadilika, na wale bakteria ambao ni wenyeji wa mdomoni hawajabadilika, wako pale pale. Sasa unaweza ukajiuliza, kama hali iko hivyo, mimi nifanyeje ili kusudi niweze kuondokana na tatizo la meno kuoza? Sasa nakupeleka moja kwa moja kwenye namna au njia mbalimbali zinazoweza kutusaidia sisi tuweze kutokana na tatizo la meno Kuoza. Njia ya kwanza ni kubadili tabia za ulaji wa vyakula vya sukari. Sijamaanisha tusile vyakula vya sukari. Hapana rafiki. Binadamu tunaishi kwa sababu tunakula vyakula vya sukari, na mwili wetu ili kusudi uweze kufanya kazi unahitaji sukari. Lakini nachotaka nikuelekeze ni kwamba tunatakiwa kubadilisha zile tabia zetu za ulaji wa vyakula vya sukari mara kwa mara. Na sukari ambazo namaanisha hapa, sukari mbaya ni zile sukari za viwandani zinazopatikana kwenye vyakula kama biskuti, keki, zinazopatikana kwenye ice cream, sukari inayopatikana kwenye vinywaji vinavyotoka viwandani kama vile soda na vyakula vingine ambavyo vina sukari ambavyo vinatengenezwa viwandani. Hii ndio sukari mbaya sana ambayo huwa inachangia sana kwenye sababu za meno kuoza. Kwa cha kwanza tunatakiwa tupunguze ulaji wa vyakula vya sukari umara kwa mara. Sio wingi wa sukari, hapana. Umara kwa mara. Umekula, umekaa kidogo, umekula, umezungua kidogo bigiji, umezungua kidogo pipi. Hizi ndizo zinazosababisha meno yanakuwa yanaoza kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tuachane na hii, tupunguze ulaji wa vyakula vya sukari mara kwa mara. Lakini pia njia nzuri nyingine ni upigaji wa mswaki. Tena upigaji wa mswaki walau mara mbili kwa siku. Kitaalamu tulishauri mtu apige mswaki walau mara tatu. Tena kwa kutumia dawa ambayo ina madini ya fluoride. Kwa sababu madini ya fluoride ndiyo yanayofanya kazi ya kulinda meno. Sasa kwa sababu huwezi kuwa unatembea na mswaki mfukoni, hata mimi daktari hapa sina mswaki leo mfukoni hapa. Walau tunashauri upige mara mbili. Upige mswaki asubuhi unapoenda kwenye shughuli zako, lakini pia upige mswaki pale unapoenda kupumzika. Tena upigaji wa mswaki wakati wa usiku ni muhimu sana kwa sababu wataalamu wamefanya utafiti na wamegundua kwamba chanzo cha meno kuoza au uozaji wa meno hufanyika sana wakati wa usiku mtu anapokuwa amelala kuliko hata mchana. Kwa nini? Unapokuwa umelala, mate hayazunguki mdomoni. Kwa hiyo kama ulikula vyakula vyako na vimebaki kwenye meno, vile vyakula haviondoki mpaka asubuhi. Tofauti na mchana, unaweza kuwa umekula chakula lakini kwa sababu mate yanazidi kutoka mdomoni na kuzunguka, yanakuwa yanasafisha chakula kile kinaondoka. Kwa hiyo kumbe uozaji wa meno inasemekana unafanyika sana wakati wa usiku kuliko mchana. Hizo ni tafiti za kidaktari. Na namna gani ambavyo sasa inabidi tuweze kupiga mswaki iweze kutusaidia? Tunapokuwa tunapiga mswaki, tunashauri utumie dawa ambayo ina madini ya fluoride kama ambavyo nimeeleza awali. Yale madini ya fluoride yanachokifanya kwenye jino, yanatengeneza kama koti ambalo linalinda jino. Lile koti haliwezi kupenywa kirahisi na ile asidi ambayo inazalishwa na wale bakteria. Hii huchukua takriban muda wa masaa 8 ili kusudi ile koti iliyotengenezwa na madini ya fluoride ambayo yanapatikana kwenye dawa ya meno liweze kutobolewa au liweze kupenywa na ile asidi. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa tupige mswaki walau mara mbili ili kusudi tuweze kuongeza ulinzi katika meno yetu. Nafikiri katika hilo tumeelewana. Swala lingine ni namna watu ambao wanatumia dawa au wanatumia mswaki. Wengi hupiga mswaki, anaweza kawa anapiga mswaki hata mara tatu, mara nne, lakini bado meno yake yanaendelea kuoza. Na anajiuliza, mbona mimi napiga mswaki nakosea wapi? Kumbe kosa linaweza likawa linapatikana kwenye namna anavyopiga mswaki, lakini pia kosa linaweza likawa lipo namna ambavyo anatumia dawa au matumizi ya dawa. Huenda ukawa unatumia dawa ambayo si sahihi. Wengine hutumia dawa ambazo hazina madini ya fluoride. Na wengine hutumia dawa mbalimbali, wengine wanatumia sabuni, wengine wanatumia mkaa, wengine wanatumia majivu. Ni kweli meno yako yanaweza kawa ni masafi kwa sababu umepiga labda kwa kutumia sabuni, lakini haujayawekea ulinzi. Kwa hiyo hakikisha unapopiga mswaki, tumia dawa ambayo ina madini ya fluoride. Kuna mtu atajiuliza, hivi hiyo dawa yenye madini ya fluoride mimi nitaijuaje? Hili ni swali. Utaijuaje dawa ambayo ina madini ya fluoride? Naomba muulize rafiki yako hapo. Lakini naomba nikuelekeze, nikujuze kwamba dawa ambayo ina madini ya fluoride utaitambua kwa kuangalia katika lile kasha la dawa. Unaponunua dawa, kwenye kasha la dawa kumeandika fluoridated toothpaste. Kwa bahati mbaya zaidi imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini ni uhakika Watanzania wengi sasa hivi tuna uelewa mkubwa, wala hatutetereki na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama uelewi labda maandishi yale ya lugha ya Kiingereza, unaweza ukamuuliza hata ndugu wa karibu. Sishauri sana umuulize muuzaji, maana muuzaji pia anaweza kukudanganya ili kusudi aweze kufanya biashara yake. Lakini ni vyema ukamuuliza ndugu au mtu ambaye uko naye kwamba je, hii dawa ina madini ya fluoride? Lakini wauzaji wengine ni waaminifu, atakwambia hii ina madini ya fluoride na hii haina. Kwa maeneo yetu ya mikoa kama Dar es Salaam, mikoa ya kusini na nyanda za juu kusini, tunashauri sana kutumia dawa ambayo ina madini ya fluoride. Lakini kwa maeneo ya nyanda Za juu kama vile mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, hata akitumia dawa ambayo ina madini ya fluoride kwa kiwango kidogo ni sawa, kwa sababu ukanda ule una madini mengi sana ya fluoride ambayo yanapatikana kwenye maji ambayo wanakuwa wanatumia kama kupikia na vile vile kwa matumizi mengine.